Mwami mumwoyo kwanje, karibu Mwami mumwoyo kwanje, karibu, karibu Mwami, karibu mumwoyo kwanje, karibu mumwoyo kwanje, karibu.
Hii habari inaongeleka hapa kwa John chapter 3. Naamini kila mtu anajua John chapter 3 ni wakati Nicodemus alikuwa amekujia Yesu peke yake usiku, akamwambia nitafanya aje niweze kuona ufalme wa mbingu? Praise the name of the living God. Na Yesu alimjibu kwa verse 3, Jesus answered and said unto him, verily, verily, I say unto thee, except man is born again, he cannot see the kingdom of God. Ikiwa mtu haja okoka, hawezi kuona ufalme wa mbingu. Praise the name of the living God. Hallelujah. Verse 4, Nicodemus said unto him, how can a man be born when he is old? Can he enter the second time into his mother's womb and be born? Jesus answered, verily, verily, verse 5. Jesus answered, verily, verily, I say unto thee, except a man is born of water and of the Spirit, he cannot enter the kingdom of God. Hallelujah. Except a man is born of water and the Spirit, he cannot enter the kingdom of God. Jibu la kwanza lilikuwa except a man is born again, he cannot see the kingdom of God. Na jibu la pili ni except a man is born of water and spirit, he cannot enter the kingdom of God. Nikaona mambo mawili, kuna kuona na kuna kuingia. Praise the name of the living God. Hallelujah. Kuna vitu viwili vinatupatia certificate ya kuingia katika ufalme wa mbingu, navyo ni kuzaliwa kwa maji na kuzaliwa kwa Roho. Praise the name of the living God. Akisema kuzaliwa kwa maji anamaanisha ubatizo. Hallelujah. Anasema akisisitiza, verily, verily, I say unto you. Verse 5. Soma kwa Biblia yako tusome pamoja. Verse 5. Are you there? 3, go. Jesus answered, verily, verily, I say unto you, except a man is born of water and of spirit, he cannot enter the kingdom of God. He cannot enter into the kingdom of God. Hallelujah. You can claim you're born again, you will see the kingdom of God. But the ticket for you to enter the kingdom of God, as Jesus is saying, is to be born of water and spirit. Ndio sababu mtu akiokoka hivi tunastahili kumbatiza, hatustahili kungojea sana. Praise the name of the living God. Ni kwa sababu Yesu anaweza rudi kabla ya mtu kwenda class aenda abatizwe. Hallelujah. Praise the name of the living God. Acts chapter number 8 inazungumza kuhusu mzee mmoja alikuwa anaitwa the Ethiopian eunuch. The Ethiopian eunuch. Ethiopian eunuch alikuwa anaenda Jerusalemu kwa sababu aliona kwa maandiko ya kwamba Mungu anapatikana Jerusalemu, na alikuwa mtu amejitolea kwa mambo ya Mungu. Haleluya. Alikuwa anafuatilia sheria za Mungu na alikuwa anaenda Yerusalemu kwenda kuabudu pia. Na kutoka Ethiopia ujue tu ni hapa juu, hapa juu ni Ethiopia. Hapa ukipita hapa Lodwar unaingia Ethiopia. Ndio anatoka tu hapa juu, anaenda mpaka Jerusalemu kuabudu. Praise the name of the living God. Na siku hii alipokuwa ameenda, Ilikuwa ni wakati Roho Mtakatifu alishashukia mitume and they were full of the Holy Ghost. Na kulikuwa na ndugu mmoja mwinjilisti alikuwa anaitwa Philip, alikuwa amejawa na Roho, na neno linasema Roho wa Mungu angembeba Philip bila kutembea kwa miguu, angepelekwa na Roho wa Mungu. Praise the name of the living God. Na alipelekwa mahali the Ethiopian eunuch alikuwa kwa safari yake akirudi kutoka Jerusalem. Alipofika mahali aliko, Biblia inasema the Spirit of God led him to the cart. Mahali kwa hiyo gari yake, Roho wa Bwana akampeleka Philip hapo, akamketisha. Philip alikuwa mtu tofauti, gari lilikuwa linakimbia linaenda, lakini aliingia ndani akakaa. Roho wa Bwana alikuwa amemjaa. Na huyu ndugu akakuwa anasoma habari ya Yesu iliyokuwa imeandikwa na Isaya. Na Philip akamuuliza, na je, unaelewa mambo unayoyasoma? Akamwambia, nitaelewaje kama mtu hajanielezea ukweli? Praise the name of the living God. Na Philip akaanza kumhubiria, kwa maana alikuwa mwinjilisti. Akamwambia, hii ni habari ya Yesu ambaye alikuja kutufia dhambi zetu, na yeyote anayeamini atabatizwa na atakuwa ameokoka, atakuwa ameingia, ako na tiketi ya kuingia katika ufalme wa mbingu anapookoka na kubatizwa. Na yule Ethiopian eunuch akasema, akakuwa gari linaendelea kwenda, akaangalia kando, akaona maji, akamwambia Philip, naona maji iko hapa, ni nini inanizuia kubatizwa? Kwa maana ninaamini. Na Philip akashuka kwa gari pamoja na Ethiopian eunuch akambatiza immediately, na huyo akarudi kuenda na wokovu Ethiopia. Praise the name of the living God. Akawa he's born again, he's saved. Hallelujah. Praise the name of the living God. Hallelujah. Mnanielewa ninachokisema? That means it is important you be baptized, be born of the water so that you enter the kingdom of God. Mtu wa pekee ninayemjua aliingia kwa sababu ilikuwa injury time, bila kwenda ndani ya maji, alikuwa ni mwizi aliyekuwa kwenye msalaba. Hakukuwa na saa ya kwenda kumbatiza, lakini Yesu alimhakikishia, tonight nitakuwa pamoja na wewe kwenye paradiso. Praise the name of the living God. Na yeye hakuwa na saa. Na je, wewe uko na siku zote hapa kanisani, uko na miaka na miaka, you need to be baptized. Praise the name of the living God. Hallelujah. Hallelujah. Are you understanding what I'm talking about? Unastahili kutumbukizwa ndani ya maji. Baptism inatokana kwa neno baptizo ambacho ni Kigreek linalomaanisha total immersion. Ndio sababu nilikuwa naambia kina Mama Valerie kusimama tu na uwekelewe bendera ama upakwe hapa, that is not baptism. That is a ritual. It is a ritual. A ritual ni sawa tu na venye mganga anachinja kuku kwa ajili ya kufunga pepo isiingie. Hiyo pia ni ritual, na pia ile inaitwa religious ritual, but it is not baptism. Praise the name of the living God. Sisemi hivyo ulete vita, lakini najaribu kukuelezea ukweli ujue, because if you don't know the truth you shall perish. Biblia inasema kwa Hosea chapter 4 verse 6, my people perish because of lack of knowledge. If you don't know, you can perish. If you don't know, you will perish. Waya ya stima ikiwa naked, kama haujui moto iko ndani, ukienda kushika hauna excuse ya kusema ati si kujua iko na moto, utapigwa tu. Utajuanga ukishafanya nini? Sasa the better thing is for you to have knowledge of it. Usishike waya ya stima iko na moto ndio ushtuke baadaye, oh, kumbe ilikuwa na moto. Hapana, if you don't have knowledge you can perish. Praise the name of the living God. Hallelujah. Wakati Yohana Mbatizaji alitokea nyikani, wachana na yeye aliye kidogo, don't worry. Praise the name of the living God. Wakati Yohana Mbatizaji alitokea nyikani. Biblia inasema nyama yake ilikuwa ni nzige, alikuwa anakula nzige na akikunywa asali. Hiyo ndio chakula yake. Hakunyoa nywele, hakuishi na watu, na baridi ya msituni ilimfanya akamea manyoya. Praise the name of the living God. Hallelujah. Mafarisayo walisema, ona amepagawa, hakuli kuli ugali, kuli chapati, hakuli nyama, anakula nzige msituni, anakula asali, vitu vigumu kupatikana. Kama sasa ukitaka nzige mpaka uende Somalia ndio upatane na nzige. Praise the name of the living God. Lakini alikuwa hivyo because he was designed for a particular purpose. Alikuwa set apart kulitimiza neno fulani. Haleluya. Kwa hivyo Roho Bwana akamjia na akaanza kuhubiri katika Kana ya Galilaya akisema, repent for the kingdom of God is at hand. Tubuni kwa maana ufalme wa Mungu umekaribia. Tubuni kwa maana ufalme wa Mungu umekaribia. Wakamuuliza, tufanye aje? Akawaambia, tubuni, achaneni na dhambi zenu. Kama umeibia mtu mrudishie. Kama we ni tax collector usichukue nyingi kuliko unayostahili kuchukua, na mkuje mubatizwe. Kumaanisha ufalme wa Mungu umekaribia, lakini usipobatizwa hautaingia ndani. You shall just hear. Praise the name of the living God. Lakini unapobatizwa you shall enter into this kingdom. Ukiangalia kwa John chapter Matthew chapter 3, Matthew chapter 3 verse 13 anasema, then cometh Jesus from Galilee to Jordan unto John to be baptized of him. But John forbade him, saying, I have need to be baptized by thee, and comest thou to me? Yesu alimjia akamwambia akitaka mbatize, naye akakataa, akamwambia hapana, nataka wewe unibatize, kwa maana Roho wa Bwana alimshuhudia huyu ndiye Masihi. Na yeye lengo lake la kuwa pale mtoni Jordan ilikuwa ni kungojea siku Masihi atakapokuja, na neno linasema Roho wa Bwana alikuwa amemzungumzia yule utakayebatiza, na uone Roho akishuka juu yake na aketi juu yake, huyo ni Masia. Na Yohana akainua sauti akasema, mimi ndiye sauti ya mtu aliaye nyikani, itengenezeni njia, kwa maana ufalme wa Mungu umekaribia. Praise the name of the living God. Prepare ye the way, andaeni njia. Kuandaa njia Yohana alikuwa anaandaa nayo ni kubatiza watu. He was preparing the way. Praise the name of the living God. When you are baptized, you are ready for the kingdom of God. Kuna maneno hauwezi ya experience kama bado unakaa nje ya ubatizo. You need to be immersed in water in the name of the Father, the Son and the Holy Spirit. Praise the name of the living God. Ubatizwe, ufalme wa Mungu umekaribia. Na tiketi ya kuingia, neno linasema no one shall enter into this kingdom unless he is born of the Spirit and is born of water. Amezaliwa kwa Roho na amezaliwa kwa maji. Na kuzaliwa kwa maji ni kubatizwa. Praise the name of the living God. Hallelujah. And Jesus answering said unto him, suffer it to be now. Mtu ajitayarishe kunisomea kwa version nyingine. For thus it becometh us to fulfill all righteousness. Then he suffered him. Nisomee kwa version yako tafadhali.
But Jesus answered and said to him, "Permit it to be so now, for thus it is fitting for us to fulfill all righteousness."
Haleluya. Yesu akamwambia, afadhali unibatize kusudi haki itendeke, haki kutimilika. Ya nini? Wanaoingia katika ufalme wa mbingu hupita katika kuzaliwa kwa maji. They are born of water. Are you hearing what I'm talking about? They are born of water. Wamezaliwa kwa maji, waingiao katika ufalme. Yesu alikuwa ni Mungu na angeliingia bila kuuliza mtu get pass, lakini alisema haki kutendeka, Ukitaka kuingia lango hili ni lazima uwe na tiketi ya maji na tiketi ya Roho. You have to be born of water and be born of the Spirit. Praise the name of the living God. Hallelujah. Therefore people need to be born of water. And that is why we baptize. Na wakati Yesu alikuwa amemaliza kazi yake, anataka kurudi nyumbani, mahali ambako ameketi na ni mfalme miaka miaka na miaka. Matthew chapter 28 verse 19. Verse 18 anasema, and Jesus came and spake unto them saying, all power is given unto me in heaven and on earth. Go ye therefore and teach all nations, baptizing them in the name of the Father and of the Son and of the Holy Spirit, teaching them to observe all things whatsoever I have commanded you. And lo, I am with you always, even unto the end of the world. Ameandika hapo amen. Anasema ako na sisi hadi mwisho wa dahari. Tukifanya nini? Tukifundisha watu aliyotufundisha na tukiwabatiza kwa jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Praise the name of the living God. Hallelujah. Hallelujah. Na unaona mstari unaotangulia anasema mamlaka mbinguni na duniani nimepewa mimi. Nimepewa. Na anasema the same mamlaka I charge it over you. Hiyo mamlaka mwende nayo mkifanya nini? Mkifundisha mataifa yote. Teach every nation. Wafundishe mataifa. Wacha wakajue habari njema ya kwamba Yesu amekuja na amekuja na ufalme wa mbingu. Praise the name of the living God. Na anasema wanapokubali wakiamini, wapatieni ticket ya kuingia katika ufalme ambao ni ubatizo kwa jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Praise the name of the living God. Hallelujah. Tunaweza tuko hapa saa hii yenye tuko, lakini wengine wako kwa ufalme wa Mungu na wengine hawajaingia. Biblia inasema Yesu alimwambia Nikodemo, unaweza uona kwa kuokoka. To be born again you can see the kingdom of heaven. Lakini anasema hauwezi ingia ila uzaliwe kwa maji na Roho. Praise the name of the living God. That is why you need to be baptized. Hallelujah. Hallelujah. Wakati unabatizwa umepokelewa tiketi, umepokezwa tiketi ya kuingia, not only seeing. Praise the name of the living God. We are not the Christians that see, but we are the Christians that want to experience the power of God in our lives. Tunataka tushuhudie kazi ya msalaba. Praise the name of the living God. Tunataka tushuhudie mkono wa Bwana ukitenda kazi. Kwa hivyo hatukwami nje ya malango, tunaingia ndani. Anasema tukiamini tubatizwe, tuwe na ticket ya kuingia mahali anapotaka tuende. Kuna viwango haviwezi kukufungukia ikiwa haujakubali kubatizwa. Praise the name of the living God. Na siku ingine tutaongea habari ya ubatizo wa Roho Mtakatifu, lakini wacha tuzungumze habari ya ubatizo wa kuzaliwa kwa maji. Hallelujah. You need to be born of the water. Praise the name of the living God. You need to be born of the water because it is a ticket. Ni tiketi ya wewe kushuhudia mambo mwanadamu asiyoweza kuyashuhudia. Tunapozaliwa hivyo tunajicategorize. Praise the name of the living God. Sitaki tu kuwa Mkristo wa kawaida na nature ya kawaida na hali ya maisha ya kawaida. Kuna uwezo unaweza kukusaidia siku unapopita ndani ya moto usisikie kuchomeka. Ni kwa sababu you're not in the world of the fire. Uko kwa ufalme mwingine. Kuna moto, kuna uwezo unaweza kufanya hata ukipita katika maji hayawezi kukugharikisha, kwa sababu ulizaliwa na anga ingine ambapo hawezi bebwa na maji, World to carry you. Praise the name of the living God. Na ni njia ya kuzaliwa katika maji. You need to be born of the water. Born of the water. Praise the name of the living God. Hallelujah. Ukiwa kwa kanisa ambayo watu hawaelewi haya mambo, uko na kazi mingi ya kufanya. Ndio sababu unapata mtu amezeeka, lakini bado anauliza maswali habari ya ubatizo. Ikiwa Yesu mwenyewe alibatizwa, what are you asking? Unataka aje? Yesu alikuwa na opportunity sababu Yohana alisema, now you have come, you are the master of this world. Let me give you my place na unibatize mimi. Yohana alitaka abatizwe. Praise the name of the living God. Lakini kama ukiwa kwa church ama ushirika ambao watu hawajaelewa, utauliza maswali uzeeke, lakini ukikubali kukuja hapa tutakubatiza, hata kama leo tumeona wazee wakibatizwa. We thank God. Praise the name of the living God. Hallelujah. Lakini kuna advantage ya kukaa na watu wanaoelewa the principles of the spirit, because that is a principle and it cannot be wavered. Kuzaliwa kwa maji, Nikodemo ilibidi ajue ya kwamba hata kama wewe ni mwalimu wa sheria, you have to be born of the water. Praise the name of the living God. Kwa sababu walikuwa wanafundisha kinyume na ubatizo Yohana alikuwa anafanya. Walikuwa wanasema Yohana anajidai yeye ni Elijah, anajidai Masia. Wakaenda na wajasusi wakamwambia Yohana, je, wewe ndiwe Masia? Akawaambia, hapana, mimi ni sauti ya mtu aliaye nyikani, itengenezeni njia ya Bwana, kwa maana ufalme wa Mungu umekaribia. Mimi ni sauti tu, lakini anakuja. Akakataa, si mimi. Praise the name of the living God. Walikuwa na vita na Yohana kubatiza, na kama mtu ako na akili ya religion anakuwa kama Mfarisayo. Praise the name of the living God. Anaanza kuuliza mtu wa manywele kama Yohana atanibatiza namna gani? Anasema Yohana, ukitaka kunibatiza nyoa nywele na uanze kukula chakula kama wengine. Wanaweka tu maswali. Do you understand what I'm talking about? Praise the name of the living God. Hallelujah. Na utauliza maswali mpaka mwaka gani? You are religious. If you behave like that, you are religious. In a born again church, that is wrong. You're in a wrong place. Hallelujah. Sijausikia mtu akiuliza, lakini mioyo za watu huuliza maneno. Praise the name of the living God. Are you hearing what I'm talking about? Hallelujah. Ukiwa mahali watu hawaelewi kutembea katika roho, you have a hard time because speaking in tongues it is in the scripture. Lakini unaenda ukiuliza maswali na kunena kwa ndimi, ni vizuri kweli? Utanena ndimi kama ya pasta? Ni vizuri kunena ndimi kama yenye pasta ananena, ama kila mtu ako na yake? Unauliza maswali, unauliza nini? Si unene hiyo alafu uone kama utakaa naye miaka yote. Praise the name of the living God. Hallelujah. The Spirit of God imparts, na anaweza kuimpart knowledge even to the way you talk. And I impart knowledge of speaking, even speaking in tongues. You can speak with the same tongue the pastor is speaking. Praise the name of the living God. Kwa sababu you are in a training. But when you grow up, you begin eating bones, you leave alone milk. Hallelujah. Ndio utaanza kujua kumbe hata kunena kwa ndimi kuna viwango unaweza fika umenena mpaka unasema I wish mtu angenirecord nisikie chenye nimesema, sababu ninasikia nilienda mbinguni nikarudi hapa. Lakini kama bado unauliza maswali, amenena kwa ndimi gani hiyo? Hiyo ni ndimi gani? You will take a longer time. Praise the name of the living God. Hallelujah, church. Bwana asifiwe. Praise the name of the living God. Hallelujah. Niliwaelezeni mambo ya roho yako mambo na kanuni zake. Hallelujah. Ndio sababu Yesu angelikuwa na uwezo wa kuenda kwa ufalme wake bila kubatizwa, lakini anasema for all righteousness to be fulfilled, haki itendeke. Haki gani? Hutumbukizwa katika maji. Hiyo ni haki ya mtu aliyeokoka, haki ifanyike. Otherwise kuna realms hawezi tembea kama bado hujatimiza haki fulani.
Utakuwa na uwepesi wa kuvurutwa rivers, lakini kuna mahali ukisimamia hivi, hata wafunge trakta wa kuvurute hautaenda, kwa sababu ulipita in the right gate. Praise the name of the living God. Ulipita kwa njia ambayo inastahili, na saa iko ya kupita kwa njia zinazostahili. Praise the name of the living God. Yesu mwenyewe anasema akujae isipokuwa kwa mlango ni mwizi, atakuibia, lakini haki itendeke, watu wapite katika mlango. Praise the name of the living God. Jesus Healing Center wapite katika mlango. Tukiingia kwa ufalme huo, hatuna swali ya kuulizwa kama tulizaliwa kwa maji. We are not Nicodemus. I'm telling you, praise the name of the living God. Ni vile tu sikukuweko, but I believe with the understanding I have, ningeamua vizuri kuliko Nikodemo alivyokuwa anawaza. Haleluya. Hata wengine wetu hapa mungeamua vyema kuliko venye Nikodemo alikuwa anawaza. Praise the name of the living God. Because Nikodemo alikuwa bado na maswali. Anaambiwa zaliwa mara tena, anasema nitarudije katika tumbo ya mama? Ni maswali. Hiyo vitu ya Nikodemo isikaribie katika kichwa yako, uikatae kwa jina la Yesu. Sababu tukiingia katika anga za rohoni, we walk in the spirit and not in the flesh. Praise the name of the living God. Hallelujah. Bwana asifiwe. John, First John, mlango wa 5. Mlango wa 5. Wacha nisome chapter 5, First John chapter 5, chapter number 5. Wacha nianzie verse 5. Anasema, who is he that overcomes the world but he that believes that Jesus is the Son of God? Anauliza swali, ni nani ashindaye ulimwengu? Anasema ni yule aaminie Yesu mwana wa Mungu. Na watu wengi wanaweza amini Yesu ni mwana wa Mungu. Verse 6 anasema, this is he that came by water and by blood. He came by water and by blood. Praise the name of the living God. By water ni sababu kabla aanze huduma alibatizwa na Yohana Mbatizaji. By the blood ni kwa sababu alipomaliza huduma alitundikwa msalabani, damu yake ikatiririka. Vitu viwili katika maisha yake alikuja kwavyo, damu na maji. Even Jesus Christ, not by water only, but by water and blood. And it is the Spirit that beareth witness, because the Spirit is truth. Anasema Roho anatoa ushuhuda ya kwamba Yesu alikuja kwa maji na alikuja kwa damu. Anatoa ushuhuda. Praise the name of the living God. Anashuhudia that Jesus came by water and blood. Na verse 7 anasema, for there are three that bear record in heaven, the Father, the Word, and the Holy Ghost. And these are three one. And these three are one. Anasema kuna vitatu vinavyo, they bear record in heaven, the Father, the Word, and the Holy Ghost. Baba, Mwana na Roho Mtakatifu wanashuhudia wapi? Wanashuhudia wapi? Nani na nani? Baba, Mwana na Roho Mtakatifu wanashuhudia wapi? In heaven they witness. Na anasema na vyote vitatu ni mmoja. Na anasema, and there are, verse 8, there are three that bear witness on earth. Hapa duniani tuliko kuna vitatu vinatoa ushuhuda, vinakuwa mashahidi wako. Anasema the Spirit and the water and the blood, and these three agree in one. Hallelujah. Roho, maji na damu. Roho, Maji na damu. Praise the name of the living God. Roho, kwa sababu tunapookoka tunajazwa na Roho, tunajazwa na Roho. Praise the name of the living God. Anakuwa hakikisho, is the deposit that confirms in us that Jesus, God is our Abba Father. Anahakikisha inside of us, anathibitisha sisi ni wa Mungu. Na anasema cha pili ni maji, vina ushahidi. Praise the name of the living God. Ya pili ni nini? Maji. That means we need to go the waterway. Tunapita katika maji ilete ushahidi ya kwamba tumeapa katika maisha yetu, tumeamini na tumeamua sisi ni wa Yesu. Praise the name of the living God. Na ya tatu anasema ni damu. Ni damu kwa nini? Ilitiririka msalabani. Ilipotiririka msalabani, it bought us. Praise the name of the living God. It bought us. Ilitununua. Damu ya Yesu ilitununua. Haleluya. Na anasema hivyo vitatu tumeachiwa hapa duniani, na kule mbinguni kuna watatu: Mungu Baba, kuna Mwana ambaye anamuita Word, neno. Neno hili, neno tunalolisoma, by the way, hii ni makaratasi, ukiweka moto itachomeka, but inachokibeba inaitwa neno. That word is the person of Jesus. Haleluya! Ndio neno lililoumba, ndio uwezo ulio na nguvu za kuumba. Praise the name of the living God. Hallelujah. Are you understanding what I'm talking about? Na anasema kingine ni Roho Mtakatifu, the Holy Ghost. Praise the name of the living God. Na ukiangalia polepole unaona na Mungu ameshuka kukaa ndani mwetu kama huyo Roho. Haleluya. Na anasema bado anatoa ushahidi hapa duniani, mbinguni na duniani. Roho anatoa ushahidi, lakini kuna mashahidi wengine wawili ambao hauwezi wakana, ambao ni damu na maji. Damu na maji. Praise the name of the living God. Na ujue hii maji unayoiona, hata venye watu wamebatizwa hapa ndani, is the same water yenye inapatikana River Jordan. Hallelujah. Is the same water. Kwa sababu is the same water in the whole world. Ukifuata hiyo molecule moja ya maji, wakati mvua inaponyesha ianguke, mtu akikwambia shikana nayo uende, unaweza enda Amerika uzunguke urudi, uende Saudi Arabia urudi hapa. Praise the name of the living God. Na Mungu aliumba hivyo, anajua na akajua kitu kinachotoa ushahidi kwa ulimwengu mzima, huyu mtu ni wangu, inaweza kuwa hii maji. Maji, Mungu alijua. Praise the name of the living God. Hallelujah. Ndio sababu hata anapozungumza habari ya kutakasika dhambi zetu, anasema kuoshwa, anasema be washed, be washed. Praise the name of the living God. Na kinachoosha ni maji. Ushahidi huu, praise the name of the living God, vinashuhudia na damu iliyotiririka msalabani. Unapoamini Yesu alikufa kwa ajili yako, hiyo damu inakuwa your portion, inakuwa upande wako. Praise the name of the living God. Hallelujah. Hiyo verse 18 ya the same chapter, 1 John chapter 5 verse 18. Biblia inasema hivi, we know that whatsoever is born of God sinneth not, but he that is begotten of God keeps himself, and that wicked one touches him not. Praise the name of the living God. Na hiyo maji ikianza kushuhudia, na ukisema nimezaliwa kwa Bwana, unajiweka, unajilinda, you take care of yourself, na uingii katika dhambi. Praise the name of the living God. Uingii katika dhambi, na anasema unapokaa hivyo, Mungu naye anakulinda. Hallelujah. Praise the name of the living God. Kila mmoja ako na jukumu la kufanya. Unapojilinda na Mungu naye anakuja kwa ajili ya kukulinda. Praise the name of the living God. Hallelujah. Hallelujah.
Verse 19 anasema, and we know that we are of God, and the whole world lies in wickedness. And we know that the Son of God is come and has given us an understanding. Yesu amekuja kutupatia kuelewa, that we may know him that is true, and we are in him that is true, even in his Son Jesus Christ. This is the true God and eternal life. Little children, keep yourself from idols. Keep yourself from, because we are born of God. Hallelujah. And them that are born of God, they are born of water and they are born of the Spirit. We are the children of God. Praise the name of the living God. Run away from idols. Anything that wants to take the place of God in your heart, run away. Praise the name of the living God. Keep yourself that God may protect you. If you don't keep yourself, God will not protect you. Sababu ameisema hivyo, keep yourself, you shall be protected. Praise the name of the living God. Know who you are at the place you're standing. Hallelujah. Sio kuingia tu maji na kutoka. Hapana. Jijue na mahali umesimama. Where have I come? Ni wapi niliko saa hii? Na ni nini kinachostahili mimi kukitenda? Praise the name of the living God. Na Yesu anasema ukijiweka nami nitakulinda. I will keep you. Praise the name of the living God. I will protect you if you keep yourself. Ukijiweka vizuri, Mungu atakulinda. God will protect you. Praise the name of the living God. Hallelujah. Ukiamua kutembea na Mungu, you don't look back. Praise the name of the living God. Because ukiangalia nyuma ni sawa na kumrudisha Yesu msalabani tena. You don't look back. You focus and you say, this is the desire of my life. I have chosen. I will follow Jesus. I will go with him. Praise the name of the living God. Nataka nitende Yesu anachotaka nikitende katika maisha yangu. Haleluya. Na maisha yako yanaanza kupata uumbaji upya. Praise the name of the living God. Kwa sababu Yesu akimwambia Nikodemo, alimwambia uzaliwe, uzaliwe. Ni kumaanisha kuna nature ya kale hubishana na kupigana na watu. The old self hutaka kuvuruta watu nyuma. Haleluya. Mawazo ya watu na akili za watu wengi hutaka kuvurutwa nyuma na nature ya mwili huu. Haleluya. Mawazo ya mwili huu hutaka kuvuruta watu reverse. But when we are born again, inamaanisha tumeingia katika upeo mwingine wa maisha. Haleluya. Na si kuokoka tu, bali tumezaliwa kwa maji na tumezaliwa kwa Roho. We are born of the water and we are born of the Spirit. Praise the name of the living God. Hallelujah. Bwana asifiwe sana. Kuna ufalme wa mbingu unaweza kuexperience kama umeokoka tu, na kuna ufalme wa mbingu unaweza kuexperience kama umeokoka, umezaliwa kwa maji na kwa Roho. Praise the name of the living God. Na Biblia inasema kwa John chapter 3, bila kuokoka hautauona. Unaweza ona na usiingie. You can see and you don't enter. Na upigane, ufanye kazi ngumu, kwa sababu kuna mahali watu hufuata principles na wanaingia kwa urahisi. Let me give you an example. Mkikuja asubuhi hapa Morning Glory na huo mlango umefunga, mtu mmoja aamue kutafuta kifunguo afungue mlango aingie, na mwingine aamue kupitia hapo, ni nani anafanya kazi ngumu? Lakini anaweza ingia, anaweza ingia, lakini kuna kazi ataifanya. Praise the name of the living God.
Sababu ninawaelezea, kuna mambo unaweza pigana nayo, kumbe dawa yake ni kuzaliwa kwa maji. Tunakemea, tunakuanoint miaka mingi, lakini kumbe tunafanya kazi ya kupita pale. Praise the name of the living God. Na adui akijua umepita pale, kila saa anajaribu mbinu ya kukurudisha nje, akijua nikisha kuweka nje pia kuingia si rahisi. Lakini ukijua njia ya mlango, uchukue kifunguo na ufungue mlango, ufunguke uingie. Kabla ule amalize kupambana na ile, na labda hana silaha za kutumia kufungua hapo mabati, utakuwa umeshughulika, umefanya unachokitaka, umeenda. Praise the name of the living God. Kwa hivyo principles za Mungu hupatia watu wepesi wa kutembea katika maisha ya rohoni. Praise the name of the living God. Kuna mapepo unaweza ifukuza, inakusikia ikienda, lakini all the time inarudi, kwa sababu kuna principle ya kuzaliwa katika maji hujawahi ifuata. Praise the name of the living God. Are you hearing what I'm talking about? Kuna principle ya kuzaliwa kwa maji haujawahi shikilia. Unapambana na hali na unasema na nimeokoka na niko kwa intercessory na mimi niko kwa praise team, mbona inajirudia? Na wewe mwenyewe unajua kinachokusumbua, unasema mbona inanitatiza, mpaka unaangalia watu wengine kama wako kama wewe, unaangalia na hawa wanapitianga chenye mimi napitia kweli, na ni wewe peke yako unajua linalokufinya. Kumbe umepuuza a principle of going through the gate. Praise the name of the living God. Hallelujah. Ninasema ukipita kwenye mlango ni principle. Praise the name of Jesus. Na kuna malango mengine inafunguliwa na hizo principles. Principles ambazo Mungu ameziweka, zingine ni vifunguu za kutufungulisha kwa anga nyingine. Praise the name of the living God. Hallelujah. Kwa sababu Yesu alipobatizwa mbingu ilifunguka. Kumbuka alikuwa ameishi miaka 30, lakini mbingu ilikuwa haijawahi sema Maria akisikia ama Joseph asikie ati huyu ni mwana wangu ninayependezwa naye, msikilizeni. Hear he, praise the name of the living God. Hiyo sauti hear he ilitokana na principle. Praise the name of the living God. Kulingana na macho ya kimwanadamu, Yohana Mbatizaji alisema Yesu ni Kristo, anibatize. Lakini Yesu akasema, there is a realm I want to open by getting baptized. Hallelujah. Praise the name of the living God. Anasema nina kiwango nataka kukifungua. Baada ya hapo sauti iliongea mara tena na mara tena, kisema ni mwana wangu. Praise the name of the living God. Kabla azaliwe kwa maji hivyo, Moses na Elijah hawakumtokea. Lakini alipozaliwa kwa maji, Moses na Elijah walitembea naye kwa mlima. Haleluya. Petero akaona akasema tujenge hema mbili, hema tatu hapa. Yesu ukae pale, Musa huku na Elia akae pande hii. Tujenge hema hapa kwa mlima. Praise the name of the living God. Kwa sababu sauti ilikuwa imeanza kuzungumza juu ya maisha yake. Why? Because he followed the principle of being born again, being born of the water. Hallelujah. Hallelujah. Ombi langu uliyebatizwa leo, viwango vibadilike katika maisha yako. Katika jina la Yesu. Uanze kuaccess maeneo haungeweza kuaccess kwa mikono yako. Kwa mikono yako ulikuwa inakuwa ngumu. Praise the name of the living God. Uanze kuexperience upya katika maisha ya wokovu. Sababu mimi nimekutana na watu wakisema na mtu anaweza kuwa mtakatifu kweli. Nimeona watu wakiuliza hivyo, nikajua kuna kiwango wanatembelea juu yake. Praise the name of the living God. Lakini kuna kiwango ukiingia, you shall be holy. Praise the name of the living God. You shall be holy in Jesus' name. You shall keep yourself, because it's not by your power, it's by the strength of God. Na maji yameweka ushahidi, wewe ni wa Yesu.
Kama kuna mwingine aliweka agano, haliwezi simama tena. Praise the name of the living God. Na niongeleshe hayo maagano yaliyotudai. Kuna watu walioshwa na madawa wakiwa watoto, kumbe walibatizwa kwa maroho za baharini. Wanalala na watu hata kabla wafike adolescence, walikuwa walianza kulala na watu kwa vitanda zao, watu wenye hawawaoni. I'm telling you by experience and what I know in the spiritual realm, kuna watu wameng'ang'ana na mapepo miaka mingi, wamesukumana, na nia ya hayo mapepo ni kumaliza na kuterminate maisha ya watu, ikuweke katika shida, ilete magonjwa kwa mwili wako, ikutese. Na agano vinavyotumia ni lile lililowekwa. Ninakwambia, kama shetani hana legal ground ya kusimama kwa maisha yako, hana nafasi, hawezi simama mpaka apate nafasi. Ukiona kimekuandama siku nyingi, kuna nafasi kimepewa. Na siku ya leo, kwa sababu umekubali kuzaliwa katika maji, wacha hayo maagano yaishe katika jina la Yesu. Let them be terminated in the name of Jesus Christ. Kila kazi iliyokuwa inafanyika ya aina hiyo ya kutaka kushika watu kwa ndoto, kushika watu kwa bahari, kushika watu kwa maji na kuwawekea mapepo katika maisha yao iishe katika jina la Yesu. I finish it in the name of Jesus Christ. Na wengine watu wao, wazazi wao walikuwa wachawi, na maji waliowaosha nayo ilikuwa ni ya kuhakikisha wanarithi uchawi wao, na unakuwa wakikumenta kukuwa mchawi. Hata ukiangalia venye mama alikuwa na kutreat, unajua alikuwa na nimenta nirithi kitu fulani. Hata unapooleka anakwambia na kuna mambo fulani, wasichana wakioleka kama wewe huwa wanaenda na nakwambia hii maneno itabidi uende nayo, sababu ni mzuri kwa ajili ya nyumba yako, lakini anajua anataka kukushika katika agano. Haleluya! Kwa sababu mwanadamu haishi miaka yote. Waganga wangelifurahi sana wangeliishi miaka yote, lakini hata hao hukufa, hata waganga hukufa, hata wachawi hukufa, wanashinda nitaachia nani? Na wengine ni wazazi wetu, na wengine ni wajomba, na wengine ni shangazi. Wanakuambia wacha nikutemee mate kwa kichwa ndio uende ubarikiwe. Kumbe anapitisha uganga, anapitisha uchawi, anajaribu kukuanoint. Unazaa mtoto anatoka mbali, ana spend fare kuja kumpatia jina, anataka kizazi chake kiendelee. Lakini majira haya tunazima hiyo vizazi, kwa maana maji inashuhudia. We are of another kingdom in the name of Jesus. Sisi ni wa ufalme mwingine. Praise the name of the living God. Tunakataa kuendeleza kazi ya giza, tunakataa kuendeleza mipango ya giza, tunakataa kuendeleza uganga, tunakataa kuendeleza uchawi. Tunakata hiyo line, tunakata hizo miviringo. We are not part of them in the name of Jesus. Tumezaliwa katika anga nyingine. Praise the name of the living God. Hallelujah. Tumezaliwa katika eneo lingine. Haleluya. Shetani akikukujia hata kama uko peke yako, unamwambia na hata maji yanashuhudia, I am a child of God. Hata bahari inashuhudia, hata mvua ikinyesha ni maji na inashuhudia, inajua mimi ni mbarikiwa. Unasimama kwa agano la kuzaliwa katika maji, unasema I am a child of God. Hamwezi niweka takataka yenu, kwa maana nimeoshwa na damu ya Yesu. I am born of God. I am born of God. I am of another kingdom. Praise the name of the living God. Unasema I'm born of God. Ukiona kazi ya aina hiyo, ukisikia ndoto ya aina hiyo, I'm telling you, kwa sababu neno tulilolifanya siku ya leo liko na significance kubwa katika anga ya roho. Sikiliza kama unaniona, peperusha hivi nikuone. Liko na uwezo mkubwa katika anga ya roho. Usiku wa leo, wazee waliokuwa wanakudai wanaweza kukukujia, na ndoto unayoweza kuiona ni wamekushika mkono, wanakurudisha kwa maji.
Wanataka urudi kwa maji. Ni kumaanisha kuna realm yao ya maji pia. Praise the name of the living God. Ndio sababu sikubaliani na mtu kusema amekubatiza na haujaona maji mengi. Hallelujah. I'm telling you, William Booth mwenye alianzisha Salvation Army alikuwa jangwani na akauliza Mungu, what shall I do now? Umesema wakikubali, wakiamini ni wabatize, nitafanyaje? Mungu akamwambia, tengeneza bana, andika jina langu na uwaambie wapite hapo, I shall baptize them by myself. Na Mungu akawabatiza. Haikumaanisha ni dini. Praise the name of the living God. Haikumaanisha lazima iwe hivyo, sababu si kila mahali maji hakuna. Kuna sehemu maji iko na kuna watu wanasafiri mwendo mrefu kwenda kupata mahali maji iko wabatizwe. Praise the name of the living God. Kuna anga ingine ya bahari. Praise the name of Jesus. Kuna anga ingine ya bahari, kuna anga ingine ya maji, na watu wengi hushikwa ndani yake. Ndio sababu sielewani na mtu wa kukuwekea jivu katika maji akwambie oga ama ogesha mtoto. Kuna anga ya maji na lazima watu wakuwe careful. Praise the name of the living God. Lazima tukuwe makini, tusikubali kuitanishwa na eneo ambalo si letu. There is another realm that does not belong to us. It belongs to the kingdom of darkness. It belongs to the kingdom of darkness. Praise the name of the living God. Hallelujah. Nilisoma neno nikasikia katika Petero ya kwamba ulimwengu ulipoumbwa, maji ilikuwa imezunguka ulimwengu mzima. Na hayo ndio majira adui alirushwa chini, shetani alikufuru mbinguni, akataka kujiinua, akarushwa, na ulimwengu mzima ulikuwa umefunikwa na maji. By the time Adam na Hawa wanaumbwa, tukianza kuona mahali Biblia inasema in the beginning, adui shetani alikuwa alishatupwa kitambo. Praise the name of the living God. Hallelujah. Na eneo lote lilikuwa limejaa maji, ilikuwa ni maji. Kuna realm ingine ya maji isiyo maji tunayoijua. Praise the name of the living God. Ndio sababu hatukubaliani na maji yeyote. Kunayo maji ambayo Mungu amesema watu wabatizwe. Praise the name of the living God. Hata kupakwa mafuta hapa hivi, you're not being baptized. Kuna ritual. Nilisema asubuhi ni kama mganga mwenye anasaraka mtu. Kukuweka hivi ni sawa na mganga mwenye pia anakuchanja mwili wako. Weka msalaba. Are you hearing what I'm talking about? Because it is a ritual. It is a religious ritual. Na tusikubaliane nazo. Somebody, your eyes open in Jesus' name. Usikubali kuingizwa mahali popote usipostahili kukua. Kuna watu wamekaa kutangatanga kwa sababu kuna bahari fulani imeitiwa katika maisha yao iwatese, iwasumbue. Lakini maji tuliyo nayo hapa duniani is a witness, is a witness that we have decided to follow Jesus. Na bahari nyingine yoyote haitapatana na maisha yetu katika jina la Yesu. Praise the name of the living God. Hallelujah. Kuna uwezo ukaao kule wa kutaka kutesa na kusukuma wanadamu, but the water testifies that we are the children of God. I pray for this water to testify that you are a child of God. Wewe ni mwana wa Mungu. Na hiyo maagano mengine, mtu inua mkono, sema maagano mengine yote na ivunjike kwa jina la Yesu. Yaliyopandwa kwa maisha yangu, yaliyowekwa kinyume na jamii yangu, yaliyoingizwa katika damu yangu, yaliyowekwa kwa masomo yangu, yaliyowekwa kwa hatima yangu, na yavunjike kwa jina la Yesu. I break every other covenant that was calling you in the contrary world in the name of Jesus. Hizo ndoto za kuvurutwa ukirudishwa kwa bahari, siku ya leo ninazimaliza. Namaliza wazee wanaodai maisha yako, wanaoitisha jina lako, hawataliona tena katika jina la Yesu. Natangaza na maji yashuhudie ya kwamba wewe ni mtoto wa Yesu, wewe ni mtoto wa Mungu, umezaliwa tena. Wacha na maji yatoe ushuhuda katika jina la Yesu. Somebody declare amen. If we are born of him.
Amen.
Ukizaliwa katika Kristo, Tuko ndani ya Kristo. Amen. Praise the name of the living God. Hallelujah. Hallelujah. Usipuuze kanuni. Usipuuze kanuni. Kuna watu huruka moto. Hivyo wanabatiza watu kwa kuruka moto. Mnawajua kweli? Wanawasha moto wanaruka bana. Baptized by jumping fire. Wanasema, Biblia inasema Yohana alibatiza kwa maji, lakini anayekuja atabatiza kwa moto.
Maji. Moto.
Sasa watu wanawashiwa moto. Ukijigonga uanguke ndani, dhambi zako zimekushika. Sasa mpaka ujikaze uruke ng'ambo. Ninataka kuimagine kama asubuhi ingekuwa ni moto tumewasha watu waruke. Praise the name of the living God. Don't overlook principles. Usisahau, usidharau principles. Meza ya Bwana ni principle. Si ati tunafanya kwa maana Roho amezungumza. Pana, it is a principle. Kumega mkate, kushiriki kikombe. Kumega mkate, kushiriki kikombe. Praise the name of the living God.
Amen.
Hallelujah. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Watu wenye wamekuwa hapa muda wa siku fulani. Nilikuwa nimesimama hapa, tulikuwa tujaweka simiti hapa chini. Nilikuwa nimesimama hapa, kuna msichana alikuwa hapa. Na nilihisi hiyo dakika tusimpatie akunywe mwenyewe, lakini nimkunyishe hapa kama amesimama. Mliona chenye kiliendelea? Mliona chenye kilifanyika? And you know what was controlling her. Praise the name of the living God. Hallelujah. Bwana asifiwe sana. Sasa tukianza kutaka kumega mkate na wewe uhepe uende, where do we categorize you? Ona venye mmenyamaza. Tunakuweka wapi? Tukienda kwa maombi inafaa tuombe aje? God to deliver you, si ndio? Unastahili ukombozi. Because what rejects the Holy Communion, it rejects Christ. Na kama kuna ndani yako kitu inaweza reject Holy Communion, inamaanisha ndani yako kuna kitu ina reject Kristo. And the only thing that rejects Christ, do you know the only thing that rejects Christ? Praise the name of the living God. It is a principle. And if we do it here, we are a family. Amen. Tunamega mkate kama jamii, nyumba moja. Ninakwambia unaweza enda kwingine, usiwahi puuza. Praise the name of the living God. Hallelujah.
Amen.
Usipuuze. Because we are in a family. Praise the name of the living God.
Amen.
We are a family. We are in a family. Do not overlook principles. Usidharau. Usidharau. Praise the name of the living God.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Never overlook principles. Because waya ikiwa na stima na iko naked, huwezi shika useme sikukuwa ninajua. Itakuchapa tu. Principles are like that. Amen.
Amen.
Mungu akisema tutoe fungu la 10, unafanya nini? Unatoa. You give your time. You give your offering without someone following you. Those are principles. Unajua unachokifanya. Hallelujah.
Amen.
Bwana asifiwe watu wa Mungu.
Amen.
Unajua unachokifanya. You understand. You're not doing it because of pastor. Hautoi sababu ya mchungaji. Ukitoa sababu ya mchungaji, kama mchungaji hayuko, utatoa kweli? You will not. Hallelujah. Na mimi naweza kuwa hapa leo na kesho nisikue hapa pastor. Leo naweza kuwa pastor, kesho nisikue hapa pastor. Will you give your time? If you don't give, uko kwa utumwa.
Cursed is any man who puts his trust in a man. Ukitumainia mwanadamu, nasema laana iko juu yako. That means hata ukienda Kuala Lumpur, hata ukienda Timbuktu, hata ukienda Ouagadougou, hata ukienda Mbabane, hata ukienda Tripoli, Accra, Yaounde, hata ukienda Yaounde, praise the name of the living God.
Amen.
Hata ukienda Antananarivo, you still need to obey the principles of God. Hallelujah.
Amen.
They will raise you. You become a pillar. Hallelujah.
Amen.
You become strong. You're energized because you obey the principles. Praise the name of the living God.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah. Unaweza enda mahali upate pastor si kama Pastor Jack, but if you are a member of that fellowship, you need to obey the principle of giving your tithe, the principle of offering, a principle of hallelujah. Unafuatilia kanuni, follow them. Praise the name of the living God. Hallelujah.
Amen.
Pastor anaweza hubiri ukakwazika. Wewe ukiacha kutoa fungu la kumi, pastor ataumia. Si anatoa, si atatoa. Na penye anatoa hata wewe hujaiona, si ndio? Na possibly penye huyu anatoa huyu ajui, chenye huyu anatoa huyu ajui. Kwa nini huyu asijue? It is your help, ni msaada wako. It is a principle. Praise the name of the living God. Hallelujah.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
If you get money, give your time. Where you fellowship, where you're fed spiritually, you are obligated to give your time. If you don't give your time, you're not a member of the fellowship. Unaweza kuwa member by name, but a member spiritually, you're not an entity. Haujulikani. Wakihesabiwa hivi kwa roho, you're not counted. Hallelujah. Ni principles. Kama kuzaliwa kwa maji ni principle. Praise the name of the living God. The gates, kuna malango yanafunguliwa na vifunguu, na fungu la kumi ni ufunguo wa kufungua wapi? Dirisha za wapi?
Mbingu.
Dirisha za wapi? Dirisha za mbinguni hufunguliwa na fungu la kumi. Is a key. Key. Don't allow the heavens to lock over you all the time. Praise the name of the living God.
Amen.
Hallelujah. Sababu kuna misaada tunahitaji malaika immediately. And if the doors are closed, what will happen? Praise the name of the living God. Stand up on your feet. Hiyo malango yamefunga, what shall
Karibu Mwami mu mwoyo kwanje, karibu Mwami mu mwoyo kwanje, karibu, karibu Mwami, karibu mwoyo kwanje, karibu mu mwoyo kwanje, karibu.